Wewe ni nani?
Mambo.
Mambo. Wewe ni nani?
Unaniuliza kama nani?
Kwa sababu mimi ndo mmiliki wa hii nyumba.
Una uwezo wa kumiliki nyumba katika hili jiji?
Jiji? Nakuja. Ah, Fadhaus.
Kijana, nimeijia kodi yangu.
Kodi yako?
Ndiyo.
Kodi si nimetoka tu kukulipa juzi.
Hiyo haijalishi, kwani hii nyumba ni yako ama yangu?
Sawa ni yako, lakini unaniambiaje umeijia kodi saa 8 hii usiku?
Kijana, unanipangia matumizi ya nyumba yangu, si ungejenga ya kwako?
Mzee, kama umevuta kitu useme.
Kijana, unanipa kodi au nipi?
Ah, kodi ya mzee wangu hamna, nimetoka kulipa juzi na nimeingia jana tu, yani hapa sina hata wiki hapo.
Kijana, nataka kodi ya miezi 3. Hii nyumba nimeitengeneza inisaidie kijana.
Yaani kodi ya miezi 3 natoka kulipa miezi 6 na mkataba wako unasoma miezi 6 kuanzia sita na kupanda juu.
Kwa hiyo hii nyumba ni yako.
Mzee, au umekula kitu?
Hii nyumba ni yako.
Hebu toka, nitokee hapa. Toka. Wazee wengine wanatoka kula msuba.
Usishtuke, nimetoka kuchukua kodi yangu.
Chooni kwangu.
Usiseme choo, hili ni bangalo la wenzako.
Bangalo la wenzangu, lakini mzee wangu mimi nimepanga kaselu chumba kimoja na choo chake na jiko tu, afu unaniambiaje eti ni chumba ya wenzangu? Baba mwenye nyumba una shida gani lakini na moyo wangu?
Sina shida, wewe ndo una shida. Naona hii taa ya humu umeunguza.
Mzee wangu wewe ni nani?
Mimi ni baba mwenye nyumba yako, unijui au kijana unavuta bangi?
Fadhaus, which and which, what and what?
Ah. Huyu amechukua kodi ya wenzako.
Hapa nabidi sasa nianze kula msuba ili nitoe ili wengi.
Wewe, masharti ya hii nyumba hayahitaji bangi. Tunataka kodi yetu. Tunataka kodi yetu. Unakaa ndani kama utumbo.
Fadhaus, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kabisa.
Unaionaje mazingira ya nyumba yangu toka uhamie usiku wa jana?
Nimeenjoy.
Ah, umeenjoy? Nimefurahi kusikia hivyo kijana wangu. Umeenjoy?
Ah, yeah, usingizi ulikuwa tu mzuri.
Mi waga ninapenda asubuhi kama hizi kuja kutembelea wapangaji wangu na kuwajulia hali.
Nimelala vizuri, usingizi ulikuwa poa.
Kama ni heri basi alamsiki, ngoja mimi nikalijenge taifa.
Nikutakie kazi njema.
Ah, kijana mzuri kabisa. Tutaenjoy nyama zako.
Fadhaus na yeye.
Kijana, usiogope.
Baba mwenye nyumba.
Usiogope, punguza munkari kijana. Niweze kukupa hii taarifa niliyokuwa nimesahau kukwambia. Sasa nilikuwa nimesahau kukwambia humu unaishi na wenzako.
Sasa wakati mnaishi mwenyewe.
Kijana, hauna hela ya kumiliki bangalo kama hili. Kwa hiyo unaishi na wenzako. Na wenzako watakupa masharti. Nataka muishi kwa amani kijana. Kwa hiyo jiandae kukutana na ndugu zako.
Mwenye nyumba je.